Meddie, mambo?
Mpoa.
Kwema?
Mkwema.
Pole na mchezo.
Asante.
Mchezo wa pili mfululizo mnapoteza, mmepoteza na Azam, mnapoteza na Simba. Nini hasa ambacho kipo nyuma?
Amna, mchezo ndo nakuaga hivyo, unaweza ukaanza vibaya lakini mwishoni unamaliza vizuri. So sasa hatujakata tamaa, tunajua kuna mchezo mingine iko mbele yetu. So sasa hivi wewe umepita, tunausahau, tuna concentrate kwa mchezo nayo ifuata.
Tunafahamu wewe umeitumikia Simba. Wakati unaingia kwenye huu mchezo kulikuwa hakuna ugumu wote?
Hapana, hakuna ugumu wote. Mpira yote ni, ukiona michezo yote ni ile ile, tunacheza 11 11 kwa sababu ukiona kwani tunakuja si wote tunatafuta ushindi. Anayepoteza chance zake mwingine akizitumia na anapata ushindi. Yeah.
Unaiona wapi Namungo ikiwa mchezo wa pili mnapoteza, lakini bado mna nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kujijengea matumaini ya kukaa katika nafasi nzuri?
Mambo yatakaa sawa. Najua tu kuna sehemu mambo yote yatabadilika na tutakaa vizuri na tutaendelea na kushinda.
Mmecheza na Simba ambayo mchezo uliopita ameweza kushinda, lakini pia alipoteza na Yanga. Simba hii ambayo mmecheza nayo leo, wakati mnaenda kufanya mtihani na mwalimu kwenye mazoezi, nini aliwaambia kwenda kukabana na Simba ambayo ilikuwa na uchungu na kuweza kutafuta matokeo?
Muhimu kocha alikuwa yeye anatuandaa sisi tutakavyocheza tupate ushindi. Hajaangalia sana wapinzani kwa sababu yeye anajua kwanza lazima utengeneze timu yako kuliko kuangalia. Sasa sisi alikuwa anatutengeneza kitu anatufundisha mazoezini ndo tunafuata kwa sababu tunajua mwenye tunakutana naye ni timu kubwa na tunaheshimu.
Unaambia nini mashabiki ambao wa Meddie Kagere wanaamini Meddie ambaye amefanya makubwa tangu ajiunge katika timu ya mojawapo ya hapa nchini, lakini alifanya vizuri, lakini pia sasa hivi kidogo mambo hajawa.
Na ndio hivyo mpira unakuwa. Kuna wakati unashuka, kuna wakati unapanda. Inategemea na wewe kama umekata tamaa utabaki hivyo. Lakini ukiendelea kufanya kazi unatumika, kila kitu kinakaa sawa.
Meddie Kagere, Namungo ina wachezaji wengi sana masinia, lakini imeonekana ku struggle sasa hivi. Labda kwa wewe kama mzoefu, mchezaji mzoefu, nadhani shida iko wapi? Maanake mnaonekana mna struggle Namungo.
Hiyo nishaiongelea. Sio kila timu itaanza na ushindi na kila timu itakaa kileleni. Ndio maana naona kuna zenye wako juu, kuna wako chini, kuna wako kati, so inategemea. Unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri.
Shukrani.
Shukrani.
Asante.